Naam, hujambo na karibu. Hivi leo tumeamua vile vile kuingia katika masuala ya Injili, ni miziki ya Injili. Karibu katika kipindi Mandhari ya Wiki, wiki ambayo imekuwa na shughuli nyingi. Muhimu zaidi ni kwamba kesho shughuli ya kuandikisha wapiga kura inaanza kote nchini. Lakini leo tunazungumzia suala la miziki ya Injili na tunaye katika studio atajitambulisha mwenyewe, lakini anaitwa Pastor Joan Wairimu ambaye ameimba miziki mingi kama vile Pambazuka na kadhalika. Karibu sana.
Asante sana Paul.
Jitambulishe, unajua wahubiri wana maneno mengi ya kujitambulisha. Unajua.
Kwa hivyo nijaribu nipunguze.
Naam.
Amen. Mimi naitwa Pastor Joan Wairimu na ni pastor ambaye ameokoka na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Nasema kazi ambayo Bwana alinipatia hapa duniani ni kumwimbia nyimbo za sifa na nafurahia kazi sana.
Naam.
Nilianza kuimba mwaka wa 1995.
Naam.
Kwa hivyo mwaka uliopita 2016 Oktoba nilikuwa nasherehekea miaka 20 katika huduma ya uimbaji.
Naam.
Mimi pia ni mama wa watoto watatu.
Naam. Ndio.
Mtoto wangu wa kwanza ni msichana, ako na miaka 19, kijana miaka 18 na msichana miaka 13.
Ndio. Kwa wote kuna mwenye anaimba ama wanashangilia tu kutoka mbali?
Wote wanaimba. Wote wanaimba, hata wametunga, hata wamerekodi.
Naam.
Kwa hivyo itakuja hivi karibuni.
Naam. Naam. Sasa nataka kujua kwa nini kwanza uliamua kuimba hii miziki ya Injili na si miziki ya dunia?
Aya, kabla nijibu hiyo swali sikuwa nimemaliza introduction.
Naam.
Ulisema hubiri tunakuanga na ndefu.
Naam, naam.
Pia ni founder wa huduma inaitwa Queen's Ministry International.
Naam.
Kazi ya hii huduma ni kumobilize wamama wote, kuwatia moyo katika kiroho, kimwili na kuwajenga, kuwasimamisha their self esteem, kuwajulisha wao ni nani katika dunia.
Mm. Mm. Naam. Lakini ni kina mama peke yake mnataka kuwajenga kiroho, sisi wanaume tunabaki wapi?
Hapana, wanaume pia wako na wale ambao wanawajenga. Kila mtu ako na assignment yake.
Mm. Wanaitwa Queens, Kings.
Lakini wako wanaitwa kings kwa sababu palipo na queens lazima kuwe na kings.
Naam. Naam.
Lakini hii ni ya wamama peke yake.
Naam. Sasa hii Queens Ministry ulivyosema imepiga hatua gani pengine kubadilisha maisha ya kina mama na wanawake kwa jumla? Mm.
Sana sana hatua kubwa ambayo hii Queen's Ministry imefanya ni kuwajenga wamama katika hisia zao, kwa sababu mtu wa ndani akitiwa moyo, akisimama, hata wa juu anasimama vizuri.
Ndio.
Unaelewa ya kwamba mama ndiye kila kitu.
Naam.
Mama akisimama, watoto wanasimama.
Naam.
Mama akisoma, watoto wanasoma. Na mume pia anasoma.
Ndio.
Na mama akijielewa kwamba yeye ni malikia, anajibeba kama malikia. Kwa hivyo hata mume nyumbani ataweza kumtunza kama mfalme kwa sababu yeye anajielewa.
Mm. Mm. Na tukiingia katika hilo swala ambalo nilikuwa nimekuuliza awali, je, ni nini kilikufanya ukaamua kuanza kuimba miziki ya Injili na sio miziki ya kawaida? Naam.
Ni wokovu. Maana kabla sijaokoka nilikuwa nimetunga nyimbo za densi. Nikiwa form 3, nakumbuka form 3 na form 2 nilikuwa nimeandika nyimbo nyingi sana.
Mm.
Hata nilipookoka shuleni kwetu walisema, Joan hawezi okoka.
Mm.
Wakati huo walikuwa wananiita Wagithuku.
Mm.
Wagithuku dag, you know, in Kikuyu ni kusema hawezi okoka.
Mm.
Because I was the one who, ni mimi ndio nilikuwa natengeneza disco itakuwa wapi Friday.
Naam.
Bahati nzuri shuleni kwetu tulikuwa tumeruhusiwa kila dom, tunaletewa redio, tuna dance usiku mzima. So mimi ndio nilikuwa najua tunaenda dom gani hii Friday.
Mm. Mm. Na ilikuwa miziki ya aina gani?
Ilikuwa muziki ya zile kama za, nilikuwa napenda sana Yvonne Chaka Chaka, Kanda Bongoman, nyimbo kama hizo. Na mwimbaji mmoja wa Kikuyu alikuwa anaitwa Demethiu.
Siku zile? Mm.
Nakumbuka nikimwambia, na Kakai Kilonzo.
Mm.
Kumbuka nikimwambia mamangu, mimi nikitoka shule naenda kutafuta Kakai Kilonzo.
Mm.
Lakini Mungu akaniokoa nikiwa form 3, term ya mwisho.
Ndio.
Na nashukuru sana kwa sababu kama singeliokoka ingekuwa mbaya.
Mm.
Na hapo ndipo nilipoanza kutunga nyimbo za Injili.
Mm. Naam. Kuna miziki mbalimbali ambayo yako ambayo imesifika kama ule Pambazuka, alafu kuna Mungu Wangu na kadhalika. Unafanyaje katika, yani ni wazo linakujia tu mara moja ama unasikia haya mambo kutoka kwa watu ama ni mambo yamekutendekea ndio unabuni wimbo?
Mimi hutunga nyimbo kwa njia nafikiri tatu ama nne. Ya kwanza kabisa utunzi wangu huja wakati niko kwa maombi. Napenda kuomba sana. Kwa hivyo nikiamka asubuhi na mapema katika maombi, nikiomba, nikisoma Biblia, nasikia kuna wimbo unakuja.
Naam.
Mara nyingi wimbo unakujanga ukiwa na ujumbe wake.
Ndio.
Ya pili ni kama ninaweza kuwa mahali naona situation fulani. Kama Pambazuka na Yesu, wakati nilikuwa naimba Pambazuka na Yesu, nilikuwa nimetoka kwenye mkesha usiku, mkesha wa kuomba na kuimba usiku mzima.
Naam. Ndio. Ndio.
Asubuhi kitu saa 10 hivi nikielekea nyumbani, nikapitia pale Marikiti.
Mm.
Nikaona wamama asubuhi saa 10 wamebeba mizigo mikubwa, wengine wamevuruta mikokoteni, wengine wako kwa maroli juu wanatoa mandizi na kila kitu, kazi ngumu, lakini mapato kidogo sana.
Naam. Mm. Mm.
Nikajiuliza, hawa watu kama waliamka asubuhi saa 10 kuomba, Mungu angewaonyesha njia ingine mzuri ya kutafuta pesa ambayo sio ngumu sana.
Mm.
Kwa hivyo hapo ndo nikasema asubuhi na mapema kabla ya kazi yeyote, wewe piga magoti, ukipambazuka na Yesu, Yesu atakupambazukia katika maisha yako.
Mm. Mm.
Na hapo ndipo nikaimba wimbo unaosema Pambazuka na Yesu.
Mm. Eh.
Ya tatu pia inaweza kuwa ni hali ambayo unapitia katika maisha, sababu Mungu anaweza kukuzungumzia katika hali yako na unakuwa wimbo.
Mm. Mm. Na katika hali hiyo unafanyaje? Kwa sababu kuna zile video ambazo ama filamu ambayo inachukuliwa, unapangaje ili kuwe na yale mazingira, yale mandhari, ile setting, kama ni kwa bahari na kadhalika. Gharama hizi unakidhi aje?
Hapo ndipo tunaomba Mungu asaidie Wakenya kuelewa ya kwamba muziki uko na gharama kubwa, kwa sababu hizo zote ni pesa ambazo zinatumika.
Mm.
Lakini katika kujua script yani vile ambavyo huo wimbo utakavyokuwa, nakumbuka wakati ambao hii revival ya kutoa video ulitokea.
Mm.
Maana wakati sisi tukiimba 1995 hakukuwa na video, ilikuwa tu ni cassette peke yake.
Mm. Naam.
Sasa msimu huu ulipotokea wa video, Mungu aliniambia vizuri ya kwamba ameleta ndio kuwe na revival ya music.
Mm.
Kwa hivyo agenda ya video ni kutoa ule ujumbe ambao uko nao, kwa sababu watu wakiona wanaamini. Kwa hivyo wakati ninaimba ule ujumbe uko ndani yangu, wakati naandika script natafuta huo ujumbe ili wimbo wangu ulingane na ujumbe.
Mm. Naam. Naam.
Usiwe kwamba unasema Mungu wangu wajua sababu, alafu unakunywa soda na juice. Yaani lazima huo wimbo ulingane na ujumbe wako.
Mm. Na katika hiyo hali kuna watu ambao wanakuwa na nafasi katika hiyo filamu kwa mfano. Hawa watu mnasikilizanaje ili usitumie mtu baadaye alafu aanze kusema mimi nataka pesa, uliniweka hapo kwenye video na kadhalika. Unafanyaje kwa changamoto kama hizo?
Hawa watu lazima muwe mmezungumza kwanza, na mara nyingi wawe ni watu ambao wana huduma ndani yao. Asikuwe ni mtu ambaye anaangalia pesa, kwa sababu watu wengi huwa wanafikiria wanamuziki wako na pesa mingi sana. Hajui kwamba mara nyingi Mungu anakuanga tu amewafunika tu utukufu.
Naam.
Wanakaa kama wako nazo lakini hawana. Na yale mambo wanafanya ni mambo makubwa kwa sababu wanafanya mambo na imani.
Naam.
Kwa hivyo tafuta mtu ambaye ako na huduma, ni kitu anapenda kufanya, si kitu anafanya kwa sababu anataka pesa ama kujulikana ama kujiassociate na wewe.
Mm.
Awe ni kitu ako passionate kufanya without even a pay, he can still do it.
Mm.
Alafu pia mkimaliza una appreciate kulingana na vile Mungu amekuwezesha.
Naam.
Mnakubaliana kwamba nitaku appreciate kifulani.
Mm. Kuna Kenya kuna ujanja wa kuna kill kanda hizi copyright. Nyinyi kama wanamuziki mnafanyaje? Ama nyinyi mlivyookoka mnaombea watu tu waache? Inakuwaje?
Paul, hilo ni swala ambalo limetusumbua sana wanamuziki. Na mi naomba sana watoto wangu wasipate shida ambayo tumepata, kwa sababu ni shida kubwa na imeua vipawa vingi.
Naam. Mm.
Kwa sababu hii kipawa cha uimbaji kinafaa kuwa kinakulisha, kinakunywesha na kinakulipia nyumba na kila kitu, kwa sababu hauna kazi ingine unayofanya isipokuwa kuimba.
Ndio.
Lakini unakuta kwamba unatoa cassette ama CD leo ikijulikana, inauzwa kabla wewe mwenyewe haujaiuza.
Mm.
Na hiyo imeua sana industry ya music.
Naam. Naam.
Tunaomba sana, tumeng'ang'ana sana. Kuna vikundi vingi ambavyo tumejiunga navyo na tunaamini ya kwamba vile tuko na president ambaye At least anajali maisha ya mwanamuziki.
Mm.
For the first time in the history of Kenya tumesikia president amesimama na akasema mwanamuziki aangaliwe, na akasema hata kuhusu Skiza money ambayo wanamuziki wengi wamenyang'anywa. Na tukasikia kabisa tuko na president ambaye anajali maslahi ya mwanamuziki. Tunatumaini ya kwamba kutawekwa sheria ambazo zina govern, kwa sababu shida kubwa ni kwamba hatuna sheria ambayo inalinda mwanamuziki. Unaweza shika mtu wa piracy leo, lakini anaenda tu, hakuna sheria. Hata jaji ukimpeleka, jaji hana sheria ya kumfunga nayo.
Ya kumwelekeza.
Kwa hivyo tu anapewa kabill ya 20,000, 100,000, anatoka anaenda anaendelea kuzitoa. Maana hiyo 20,000 anatoa piracy leo, kesho amerecover loss yake. Kwa hivyo tunakuwa kwamba hatuna kinga. Tunatumainia kwamba tutapata kinga.
Na kuna miziki ya zamani na we unavyoimba sioni kama unaimba mbio sana. Na kuna vijana wa siku hizi wanakwenda mbio, bado ni Injili. Unasemaje kuhusu hii mifumo ya miziki? Naam.
Kuna mzungu alisema usipobadilisha, if you don't change with the change you become irrelevant. Siwezi mimi kuimba kama wao kwa sababu mimi si rika yao. Lakini nao siwezi nikawa expect waimbe kama mimi.
Naam.
Sisi tulipokuwa tukiimba, nakumbuka mamangu nilipomwambia kwamba ninatunga nyimbo, akaniambia hebu niimbie kamoja. Nikamwambia goro yakwa nienda Yesu. Akaniambia sasa hizo ni nyimbo za aina gani unaimba? Imba nyimbo kama za Julia Lucy. Sasa nikijaribu kuimba kama Julia Lucy wakati huo alikuwa ana kilemba, alikuwa anaimba nyimbo za kurukaruka. Siwezi nikaimba kama yeye. Kwa hivyo beats uwe ni haraka ama isiwe ni haraka, haina tofauti, haina, it doesn't make a very big difference.
Naam.
Kile kinamaanisha ama ujumbe ambao ningependa kumwambia mwanamuziki yeyote mahali ananisikiza siku ya leo ni kwamba atambue ya kwamba yeye ni mhuduma, si entertainer, is a minister.
Naam.
Naelewa kwamba music is not supposed to be is supposed to be a ministry, not an industry.
Naam. Naam.
Na utofautisha kwamba wewe ni minister, sio celebrity.
Naam.
Ukitofautisha hizo utaweza hata katika utunzi wako unatafuta Mungu anakupa ujumbe ulio na ufunuo.
Naam.
Kwa hivyo watu wakisikiza ule wimbo wanasikiza ujumbe na ufunuo. Tena unaombea Mungu akupake mafuta ili wakati ule wimbo unaoimba, wimbo unaleta uponyaji, unaleta afya, unaleta ufufuo wa kiroho katika maisha ya kila mtu ambaye anasikiza. Na natumainia ukipata hayo, haijalishi ni beat gani unayoimba, bora ujumbe na upako uko pale pale.
Naam. Naam, tunachukua mapumziko kidogo, tunaendelea kuzungumza na Pastor Joan Wairimu ambaye ameimba nyimbo nyingi na vile vile nyimbo za lugha yake ya mama. Atatuambia ni kwa nini katika muda usiokuwa mrefu.